Habari mtazamaji wa African Music, karibu tena kwa mara nyingine. Hakikisha umegusa neno subscribe ili kupata habari zetu kutoka hapa. Na leo hii tuko na habari inayomuhusu Mdogo Pateni, na hapa tupo na mchambuzi nguli atupe jinsi gani, habari gani hiyo George?
Bana, habari iliyokuwepo leo mtazamaji wa African Music.
Ndio.
Leo tuko na taarifa ya Dogo Pateni.
Ndio.
Dogo Pateni kama unafikiri wote mnafahamu Dogo Pateni aliitwa katika chaneli ya EFM.
Yeah.
Sema EFM ndio.
Ndio.
Aliitwa pale, kuna maswali kadhaa aliulizwa, Dogo Pateni alishindwa kuyajibu.
Yeah.
Je, maswali hayo yalikuwa ndani ya uwezo wake au nje ya uwezo wake? Mimi niseme kuna maswali mengine yalikuwa nje ya uwezo wake.
Ndio.
Ndio maana alishindwa kuyajibu.
Yeah.
Dogo Pateni ni msanii mchanga sana katika mziki.
Yeah.
Ni msanii mdogo sana katika mziki kweli.
Ndio. Ndio.
Ila kipaji anacho, sikatai kipaji anacho.
Kipaji anacho tena kikubwa tu.
Kwa hiyo kuna maswali ambayo unaulizwa unaweza kuyajibu na mengine huwezi kuyajibu. Sio yeye tu. Yaani yeye sio msanii wa kwanza kutokujibu maswali.
Ndio.
Wapo wasanii wakubwa waliomzidi umri na waliomzidi kiindustry yani ya muziki.
Yeah.
Waliulizwa maswali pia walishindwa kuyajibu. Wapo ila siwezi kuwataja. Kwa hiyo kuna swali unaweza ukaulizwa ukaweza kujibu. Hata mimi mwandishi kuna swali naweza nikalijibu na kuna swali siwezi kulijibu.
George, nataka tusimpotezee mtazamaji wetu. Ni swali gani aliyeulizwa Dogo Pateni na akashindwa kulijibu?
Tuseme kwenye swali gani hilo swali tuachane nalo kwa sababu tutaenda kufukua mambo ambayo hayakutakiwa kuongelea.
Ndio.
Hilo swali ambalo ni swali gani?
Ndio.
Nafikiri tuliache. Si tuseme tu kwamba kuna maswali unaweza kuulizwa ukajibu na mengine usiwezi kujibu.
Ndio.
Hata Alikiba alisema kwamba kuna maswali unatakiwa ujibu afu kuna maswali usiwezi kujibu.
Ndio.
Kwa kuna kitu kingine tuseme kwa upande mwingine EFM kama kuna kitu yani niseme kuna kitu fulani kama amekosea, kwa sababu mimi siwezi kumuita msanii katika chaneli yangu nikamuuliza maswali kwa kuwa ameshindwa kujibu maswali.
Yeah.
Nikaanza kumsimanga na kumsema hapana, mimi siwezi kitu hicho.
Yeah.
Kwa kitu alichokifanya wajaribu kukiweka sawa na waweze kukirekebisha. Kama ni wale waandishi waweze kukiweka sawa.
basi Asante sana.